Kero yangu ya kwanza inahusu wanafunzi. Tunafika wakati wanafunzi wetu wanaenda shuleni, lakini tunadaiwa hela ya mitihani shilingi 2000. Kila mwezi unapofika unalipa 2500 ya mitihani. Sasa tunajiuliza, mimi nina wanafunzi wanne pale shule ya msingi Mwaloni. Sasa kwa kila mwezi watu wanafanya mtihani, hizi hela watu ukizichukua kwenye darasa moja la wanafunzi, kuna wanafunzi 190. Sasa ukipiga hesabu hata kama ni karatasi hizo kweli jamani, 2500 kila mwezi, kwa kweli hilo linatuumiza.
Wanarudi nyumbani. Mimi sikuwepo, nilikuwa kwenye kazi zangu napilikana huko, narudi namkuta mtoto, mbona hujaenda shule? Juzi nilipigwa fimbo, sijapeleka pesa ya shilingi 500 ya mkorogaji wa uji. Kwa hiyo mtoto hajaenda shule.
Wingi wa kero za leo na kwa namna mlivyotulia hapa, hakuna hata mtu ambaye ameondoka mwanzo mpaka mwisho. Na kwa namna ambavyo ninaisikia Nkome, nimejifunza jambo moja kubwa. Tunaweza kuona kwamba wanankome kama watu wakorofi na wapinzani, lakini kiuhalisia ni kwamba kuna kero nyingi ambazo zinarundikana hazifanyiwi kazi kwa wakati. Hii ni moja ya kitu ambacho nimekiona. Sasa nisisitize kwa watumishi wa umma wenzangu, tuendelee kujenga utamaduni wa kusikiliza shida za watu na changamoto za watu, na kila shida tunayopewa kweli ifike mwisho. Kama ambavyo mambo mengi tumeyamaliza hapa hapa, ndio tujenge utamaduni wa kumaliza mambo hapa hapa. Tunaporundika vitu tunasababisha mioyo ya watu inaingia simanzi na huzuni, mwisho wa siku wanaichukia serikali. Viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, ninyi ndio serikali, ninawashukuru sana kwa kuendelea kuwepo kwenye eneo hili. Nimefurahi kuwaona mwenyekiti, katibu, mwenezi, kamati ya siasa, wajumbe wote ambao mko hapa. Serikali hii ni mali yenu. Wajibu mlionao, isimamieni serikali vizuri. Serikali ya kijiji isimamiwe, serikali ya kata isimamiwe, na sisi tunasimamiwa na mapande kule wilayani, na ya mkoa nayo inasimamiwa, na ya taifa inasimamiwa. Kwa kufanya hivyo, mtawasaidia wananchi hawa waone kwamba maisha chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi ni rahisi na nafuu, na kero zao zitashughulikiwa kwa wakati.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.